Shambulio la Russia kwenye jengo la ghorofa 9 katika jiji la Sumy kaskazini mwa Ukraine limesababisha vifo vya watu 8 na majeraha, huku Russia ikiendelea na shambulio kubwa la ndege za kupambana na makombora ambalo linaelezwa na maafisa kama mojawapo ya mashambulio makubwa zaidi katika miezi mitatu ya hivi karibuni. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani ya Ukraine, Ihor Klymenko, miongoni mwa waliouawa katika shambulio hilo huko Sumy nchini Ukraine, kilomita 40 mwa mpaka wa Russia, ni watoto wawili, huku zaidi ya watu 400 wakihamishwa kutoka kwenye jengo hilo. Waokoaji walikuwa wakikagua kila ghorofa wakitafuta watu ambao huenda walikuwa bado wamo kwenye jengo hilo lililoharibika. Wakati huo huo, shambulio la ndege zisizo na rubani na makombora ambao lililenga miundombinu ya nishati ya Ukraine ilitokea huku hofu ikiongezeka kuhusu azima ya Moscow ya kuharibu uwezo wa uzalishaji wa umeme wa Ukraine kabla ya majira ya baridi. Wakati hayo yakiendelea, jana Jumapili, Rais Joe Biden wa Marekani aliruhusu kwa mara ya kwanza matumizi ya makombora ya masafa marefu yaliyopewa na Marekani kwa Ukraine kushambulia ndani ya Russia baada ya mashinikizo makubwa kutoka kwa maafisa wa Ukraine. Silaha hizi zinaweza kutumika kama jibu kwa uamuzi wa Korea Kaskazini kutuma maelfu ya wanajeshi kusaidia Russia katika mkoa wa Kursk ambapo Ukraine ilifanya uvamizi wa kijeshi msimu wa kiangazi. Hii ni mara ya pili kwa Marekani kuruhusu matumizi ya silaha za magharibi ndani ya ardhi ya Russia kwa mipaka fulani baada ya kuruhusu matumizi ya mfumo ya HIMARS, silaha za masafa mafupi, ili kuzuia maendeleo ya Russia katika mkoa wa Kharkiv mwezi Mei. Hapo awali, Rais Zelensky alisema kwamba Russia ilizindua makombora 120, ndege zisizokuwa na rubani 90 katika shambulio kubwa kote Ukraine. Alichukua hatua kusema kwamba aina mbalimbali za drones zilitumika ikiwa ni pamoja na zile za Kiiran pamoja na makombora ya mizinga, makombora ya balistiki na makombora ya kurusha kutoka kwa ndege. Ulinzi wa Ukraine ulifanikiwa kupiga chini ndege 144 kati ya ndege 210 ya angani, ripoti ya kijeshi la anga ya Ukraine ilisema jana Jumapili. Lengo la adui ilikuwa ni miundombinu ya nishati kote Ukraine. Pole kwa uharibifu na vitu kutokana na mashambulizi na vipande vya mabaki ya makombora. Mykolaiv, kama matokeo ya shambulio la drone, watu wawili waliuawa na wengine sita kujeruhiwa, ikiwa ni pamoja na watoto wawili, alisema Rais Zelensky. Watu wawili zaidi waliuawa katika mkoa wa Odessa ambao shambulio liliharibu miundombinu ya nishati na kusababisha kukatika kwa umeme na maji, alisema gavana wa mkoa Olehi Kiper. Wote wawili walikuwa ni wafanyakazi wa kampuni ya nishati ya serikali ya Ukraine, Ukrenergo. Shambulio hili la pamoja na drones na makombora lilikuwa na nguvu zaidi katika miezi mitatu iliyopita, kulingana na mkuu wa idara ya jeshi la jiji la Kiev, Serhiy Popko. Mtu mmoja alijeruhiwa baada ya paa la jengo la ghorofa 5 kuteketea kwa moto katikati ya mji wa kihistoria wa Kiev, alisema Popko. Kampuni ya nishati ya kibinafsi ya DTEK ilisema kuwa kituo cha kuzalisha umeme cha joto kiliharibiwa kwa kiwango kikubwa. Shambulio la Russia limeendelea kulenga miundombinu ya nishati ya Ukraine tangu uvamizi kamili wa Moscow dhidi ya nchi hiyo mnamo Februari 2022 na kusababisha kukatika kwa umeme nchini kote. Maafisa wa Ukraine wamekuwa wakisisitiza mara kwa mara washirika wa magharibi kuongeza msaada wa ulinzi angani ili kukabiliana na mashambulizi na kuruhusu matengenezo kufanyika. Milipuko ilisikika kote Ukraine jana Jumapili, ikiwa ni pamoja na katika mji mkuu wa Kiev, bandari muhimu ya kusini ya Odessa na pia katika maeneo ya magharibi na kati ya nchi hiyo. Amri ya uendeshaji wa jeshi la Poland iliandika kwenye ukurasa wa X kwamba ndege za kivita za Poland na washirika wake pamoja na ndege za kivita zilikuwa zimehamishwa kwenye anga ya Poland kutokana na shambulio kubwa la Russia dhidi ya Ukraine jana. Hatua hii ililenga kutoa usalama katika maeneo ya mipaka ya Poland. Jumapili, Wizara ya Ulinzi ya Russia ilikiri kutekeleza shambulio kubwa la makombora na drones dhidi ya miundombinu muhimu ya nishati nchini Ukraine, lakini ilidai kwamba vitu vyote vilivyolengwa vilihusiana na miundombinu ya kijeshi ya Kiev. Ingawa vituo vya nishati vya nyuklia vya Ukraine havikuvamiwa moja kwa moja, vituo kadhaa vya umeme ambavyo vilitegemea vituo hivyo vilikumbwa na uharibifu zaidi, ilisema mamlaka ya nishati ya nyuklia ya Umoja wa Mataifa IAEA katika taarifa yake jana Jumapili. Mtazamaji, inaelezwa ya kwamba mwandishi mmoja wa habari aliuawa jana Jumapili wakati drones za Ukraine ziliposhambulia mkoa wa Kursk wa Russia, alisema gavana wake Alexei Smirnov. Vikosi vya Moscow vimekuwa vikipambana kwa miezi kadhaa kujaribu kuondoa wanajeshi wa Ukraine kutoka katika Mkoa wa Kusini baada ya uvamizi mkubwa uliofanyika Agosti, ambapo ulifanyika shambulio kubwa zaidi dhidi ya Russia tangu vita vya pili vya dunia na kuona vikosi vya Ukraine vyenye uzoefu vikiteka maeneo ya mamia ya maili za mraba kwa haraka. Katika mkoa wa Belgorod wa Russia karibu na Ukraine, mtu mmoja aliuawa papo hapo baada ya drone ya Ukraine kuangusha milipuko kwenye gari lake, alisema gavana mkoa Vyacheslav Gladkov. Drone nyingine ya Ukraine jana Jumapili ililenga kiwanda cha drones huko Inzlov ndani kabisa ya Russia, kulingana na mitandao ya habari ya Russia inayopinga Kremlin kwenye programu ya ujumbe wa Telegram. Kiongozi wa mkoa Alexander Beglov aliripoti kuwa drone ilipuka karibu na kiwanda cha mji huo ikivunja madirisha, lakini halikusababisha uharibifu mkubwa. Mtu mmoja alilazwa hospitalini baada ya majeraha ya kichwa, alisema Vyacheslav. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kufuatilia taarifa kemkem kuhusiana na mzozo wa kivita kati ya Russia na Ukraine. Mimi ni Johnson James.